Ebana, mambo vipi? Wiki hili likiwa limechangamka kweli kweli, matukio yakiwa ni mengi kweli kweli. Tunawaletea yote hapa kupitia ukurasa wetu wa YouTube Dollars TV. Kama bado huja subscribe, ni vema ukasubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi pale zinapotoka. Sasa bana, wiki hili tuna bidada ambaye ni mama mzazi wa Paula Kajala. Huyu ni Kajala Masanja ambaye ni walikuwa na mahusiano na Harmonize lakini wakaachana na vitu kama hivyo, na ashaikuwa ni mke wa P-Funk Majani ambaye alipata naye mtoto ambaye ni Paula. Sasa bidada Kajala Masanja wiki hili ni kama birthday party yake hivi, kwa hiyo mama akaona si vibaya akienda photoshoot akipiga picha zake kwa ajili ya birthday, picha kali na vitu kama hivyo. So ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kaandika it's birthday week, kwa hiyo ni wiki lake la birthday. Sasa comment zikawa nyingi sana na vitu kama hivyo. Of course ukimwangalia bado kama ni binti wa miaka 28 hivi 20 na ngapi hivi. Kwa hiyo ukimwangalia kiukweli anavutia, mrembo kweli kweli. Kwa hiyo kutokana na kuvutia kwake, urembo wake, shape kuwepo na stili anaonekana bado ni binti mdogo sana. Comment za wadau zikawa ni nyingi sana. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya mpaka nikusogezee picha hizi hapa ni pamoja na comment ya moja kati ya wachekeshaji hapa Tanzania, anajiita Mr. Navi OG, wengi wanafahamu kama Mr. Kimeumana ama Mr. Maandazi. Yeye amekuja kitofauti na ametaka Kajala arudiane na Harmonize. Comment yake ni hii hapa, ngoja nikusomee. Kajala akapost my birthday week, akamtagi mpiga picha zao wake, kisha akasema you are the best. MC Garabi akaja akacomment vimoto na wanifaya. Huyo Mr. Navi OG mchekeshaji mkubwa akamtagi Harmonize hapo akasema kaka njoo tu uombe msamaha. Ase, najua hujachelewa Kajala muelewa sana tu. Akaposti vimoji kama vya kucheka pamoja na love. Kwa hiyo anataka Harmonize amuombe msamaha Kajala kwa sababu picha hizi ukiziangalia of course ni picha kali na inaonyesha kwamba dhahiri kwamba Kajala Frida still bado ni young, bado ni mrembo, bado ni mzuri, bado ana shape. Kwa hiyo Harmonize ni kama alifanya makosa kuachana naye, kwa hiyo aje amuombe msamaha na Kajala ni mwelewa, kwa hiyo maisha mengine yaendelee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimekick sana mioyo ya watu, kimehiti sana na watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Mr. Navi OG anadai kwamba Harmonize aje kumwomba msamaha Kajala wakati waishaachana. Of course ni kwa haraka haraka unaweza kusema kwa sababu ya picha, kwa sababu ya urembo wa huyu bidada, kwa sababu ya shape, muonekano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado still yani ni mrembo licha ya umri kwenda, lakini bado ni mrembo. Kwa hiyo Harmonize arudi tu aombe nafasi, aombe msamaha, pengine anaweza akapata nafasi, maisha yakaendelea, kwamba vitu vingine vikaendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni lengo la Mr. Navi OG kuzungumza kuhusiana na Harmonize, lakini mtu mzima Harmonize yeye yupo kimya mpaka sasa, hakuna kitu chochote alichokijibu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia.